Kwenye The Get Fest, siku ambayo leo tutakwenda kutazamia Roho Mtakatifu anafanya vipi kazi ndani ya mtu.
Naam, kama ambavyo tumekwisha kuambia juma lililopita kwa habari ya Roho Mtakatifu, tutakuwa na somo hili ndani ya mwezi huu wa kwanza, na tumechagua somo hili la Roho Mtakatifu katika mwezi huu wa kwanza. Ni kwa nini? Kwa sababu mwaka huu tumetamani kutembea na nguvu za Mungu, tumetamani kutembea na wingu la Roho Mtakatifu. Hivyo leo kazi yangu ni moja tu, ziko kazi ambazo nimezichambua za huyu Roho Mtakatifu. Leo nitakwenda kukupa ufunguzi tu wa kazi hizo, na leo nitataja kazi tatu za Roho Mtakatifu ambazo Mungu amekuwa akinifundisha, lakini pia nimemuona Mungu kupitia hili ambalo ninakufundisha.
Na kabla hatujaanza kwenye kazi za Roho Mtakatifu, tunaweza tukapata umuhimu kidogo tu, japo mmoja, umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Na nadhani moja kati ya umuhimu mkubwa sana kwa mwanadamu kuwa nao, ukiachilia kuwa na uhai, ni kuwa na Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu kama tulivyokwisha kuzungumza, ni nafsi ya Mungu katika utendaji kazi. Tulizungumza wiki iliyopita, tulimwambia mtazamaji. Lakini umuhimu wa hiyo nafsi ya Mungu kwa mtu sasa ni kutusaidia kuyatenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu.
Kwa maana hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu tutafanya yale Mungu anayotuelekeza.
Ndiyo maana wiki hii tumechagua kujifunza umuhimu wa huyo Roho au kazi za huyo Roho Mtakatifu.
Sasa moja kwa moja sasa tuanze na kazi za Roho Mtakatifu.
Amen. Niendelee kukukumbusha wakati tunajifunza na kuendelea kulisoma somo hili, ni maombi yangu Mungu akukumbuke. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu huyu ambaye tunajifunza aendelee kukukumbuka, aendelee kukuuia hiyo roho ndani yako. Na leo nimeandaa kazi baadhi tu za Roho Mtakatifu, ambao kazi ya kwanza nikasema kwamba ni kuwahakikishia wenye dhambi hukumu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuhakikishia kwamba hii ni dhambi, na ndiyo maana mwanzoni nikasema kama kuna kitu mtu anahitaji sana kwenye maisha yake ni huyu Roho Mtakatifu. Anatukumbusha, kazi yake ni kutukumbusha kwamba hiki unachokitenda ni sahihi au sio sahihi, na ndiyo maana nikasema kuwahakikishia wenye dhambi hukumu, kwamba kuna mtu anakifanya kitu asichokipenda. Paulo akasema ninachokipenda sikifanyi, nisichokipenda ndicho ninakifanya. Ina maana Roho Mtakatifu alikuwa anamkumbusha Paulo hiki ambacho unakifanya sicho. Na hiki kitu nimekitoa katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 8. Na maelezo yake anasema kwamba bila Roho Mtakatifu mtu hawezi kuokoka, kwa maana yeye Roho Mtakatifu ndiye anayekutia hatiani kwamba una dhambi na unatakiwa kutubu.
Kwa maana hiyo umuhimu wa makazi hiyo ya kwanza, mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, kuwa cha kwanza dhambi inaondolewa ndani yake.
Sijui, of course, kwa sababu huyo ni mtakatifu na anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo akikaa mahali patakatifu, hapo hakuna dhambi.
Nikushukuru. Sasa tuelekee kwenye kazi ya pili.
Naam, kazi ya pili nikasema kufundisha kweli yote ya Mungu. Huu Roho Mtakatifu kazi yake pia ni kutufundisha kweli ya Mungu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu afu ukawa ni mtu wa janja janja, kwa sababu akisha kaa ndani yako, kwa sababu ni mtakatifu, ataondoa chemchemi za ubaya, ataondoa chemchemi za uharibifu. Sio, unanielewa hapo? Sasa nikasema kwamba yeye kazi yake ni kufundisha au ni kutufundisha na kutuelekeza kweli yote ya Mungu. Na hapa nilitoa katika kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wake wa 26, na nikasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huu ni Yesu kabla hajaondoka alikuwa anazungumza maneno haya na wanafunzi wake, ambapo waliwapa ahadi kwamba kabla sijaondoka nitamuomba Baba awafanyie msaidizi.
Naam.
Na wakati anataka sasa kuondoka akawa anawakumbusha maneno haya.
Basi kwa namna hiyo sasa, ili tuweze kupata kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, kwenye kuna faida, ni faida gani ambayo tukiishi katika Roho Mtakatifu? Sasa tunapojazwa Roho Mtakatifu tunaishiishi vipi ili Roho Mtakatifu azidi kukaa ndani yetu?
Amen. Nadhani ni kitabu cha, nimekisahau kitabu nisije nikakosea, Kwa habari ya matunda ya Roho, maana tunda la Roho ni kiasi, upole, unyenyekevu, utu wema, fadhili. Nadhani tukiishi kwenye yale matunda ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe by the way akishakaa ndani yetu anakuja na hayo matunda yote. Kwa hiyo ili tusaidiwe au tuendelee kumaintain viwango vya Roho Mtakatifu, ni lazima tutakuwa na hayo matunda.
Na mtazamaji wa Mchucha TV, tumeishia kwenye kazi mbili, mtumishi. Kwa leo tuishie hapo. Jumapili ijayo tutakwenda kuendelea tulipoishia. Sasa ninachokuomba tu endelea kutufuatilia kwa kile ambacho unakiona ama unakipata, ili na sisi tuweze kuandaa vitu ambavyo vinaweza kukushibisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Erasto Mchucha.